To my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning my good people. Mumeamkaje? Natumai mko salama, mimi niko poa na ninashukuru Mungu. Yes, the mission is on, the mission is good, the mission is okay. We can see now Bravo is with us. Lakini sasa, yes, of course Bravo anaonekana ni kama kuna vile majini yaliingia ndani yake yakateka a big portion of him. Manake since the beginning, mimi unajua nimejaribu kutafakari since yesterday, wakati Bravo amepatikana, I expected yauliwe, lakini ameombewa. You know, all the time Senior Dave huwa anasema kazi yake is to change the lives of people. So I think Bravo is going to be changed. Ndio sasa nikawa natulia najiuliza, because according to my maoni yangu na maoni ya watu wengine, they expected Bravo akipatikana amalizwe. That is how I personally expected. Na ninajaribu kukumbuka since the beginning tuliambiwa Bravo is unseen. Sasa hiyo kitu ndio ikagonga akili yangu, nikawa nafikiria, and I remember I told you something like this long time ago. I told you huyu Bravo ambaye tunayemuona, hata hili jina lenyewe Bravo, kuna mtu mwingine ndani ya hilo jina. There is somebody else. Hata Bravo akiombewa vizuri, Bravo awe converted mpaka awe mtu mzuri, you will come to realize hata atasema jina yake ni tofauti kabisa. Hata sema tena that yeye ni Bravo. Hata atashangaa mnapomwambia yeye ni Bravo, mwenyewe atashangaa because it's as if ndani yake roho yake ilichukuliwa na wachawi more. Lakini sasa question sasa ambayo ninajiuliza, mwenye alipeleka Bravo kwa uchawi ni nani? Ama mwenye alimroga Bravo ni nani? Aliamua peke yake akaamua kuenda kwa wachawi na kuamua kufanya hizo vitu zote? We don't know because hatuna historia ya Bravo, hatujui alianzia wapi, alienda wapi, ni nini kilichofanyika mpaka sasa hivi akawa hapa mahali aliko. Mimi nimeangalia since yesterday dhabihu ya Bravo ikitafutwa, watu wamekuwa na maoni mengi sana. Senior Dave mwenyewe alikuwa anasema hata huyu mtu atupwe kwenda huko, sitaki kumuona huyu mtu, sitatafutia yeye dhabihu. Mimi hata naambia Senior Dave aende pole pole, maana the same way Senior Dave is feeling is also the same way that I was feeling because of Bravo. Kwanza Senior Dave mwenyewe akijaribu kukumbuka yale ambayo amefanyiwa na Bravo, hautaweza kumlaumu Senior Dave. Tati Senior Dave ako vibaya anapofoka, anapokuwa so bad on Bravo. You will realize Senior Dave is okay. Senior Dave ako sawa because yale yenye Senior Dave amefanyiwa na Bravo hayasimuliki. You will be surprised ukijaribu kukumbuka yale amefanyiwa. I think that is why Senior Dave anakaa it's as if hata kumsamea Bravo ni ngumu. Manake tusidanganyane, sisi wote ni binadamu, na kawaida ya binadamu sometimes huwa ni vigumu kusamea, ni vigumu kusema I forgive you, nimekusamehe kutoka ndani yangu na uwe msafi.
na mtu kama huyo, according to ile vitendo ambavyo Bravo amevitenda, itakuwa ngumu sana. But all in all, kile kitu ambacho mimi naweza nikafanya is to continue praying for the team, because I expected mpaka Mavi Ngumu amalizwe ndio sasa the mission iweze kuwa sawa. And you remember, kama Bravo alikuwa kwa Mavi Ngumu na walikuwa wanamtumia sana Bravo kugain, kama Bravo anaweza akaokolewa, akawa converted, akatoka kwa uchawi, akaacha kuwa Bravo, akarudi vile alikuwa mwanzo, I think there is a very strong war ambayo imetayarishwa kati ya Senior Dave na Mavi Ngumu. Sasa basi itabidi Mavi Ngumu mpaka atafutwe, amalizwe na yeye, kama ni kuombewa aombewe, kama ni kumalizwa amalizwe. Lakini mission ikifikia hapa, Bravo awe converted, aokolewe, awe mtu mzuri, arudishwe Kenya, Mavi Ngumu and the team hawatasikia vizuri. That is the reality. Maana mumechukua mtu wake, mumechukua mtu ambaye amekuwa akibenefit kutoka kwake. There is no way Mavi Ngumu atasikia vizuri. Sasa ndio Mavi Ngumu atamwinda Senior Dave kwa upana na marefu. So Senior Dave must be very careful. If the mission is to make sure that Bravo is okay, you also make sure that Mavi Ngumu is finished. Bila kumumaliza Mavi Ngumu, it's as if there is nothing that has been done. Lakini ingekuwa mpoteze Bravo, naomba unielewe vizuri, because hapa sasa ndio watu wengine watachanganyikiwa. Kama wangempoteza Bravo, wamuue, wamumalize, wamuache hivyo, hata wangeacha Mavi Ngumu haingekuwa na ile shida kubwa, because already yule mzee Mavi Ngumu walikuwa wamekosana na Bravo. Wanaweza wakasema labda hata kwenda mbele Bravo hangeenda kuwa kwa huo usetani vile alikuwa anaonekana kukua, because already alikuwa amekataa, amesema nyinyi uchawi yenu, misimu yenu haisaidii chochote. Kama wangeachia hapo, lakini wakimwombea Bravo, wakimlete akiwa mtu mzuri, they must finish Mavi Ngumu. If not like that, Mavi Ngumu hataendelea kusumbua team Senior Dave, because already Mavi Ngumu ako na connection na team Senior Dave, na connection yenyewe aliconnectiwa na Bravo. So there is no way unaweza ukasema that Bravo will be converted and you leave away Mavi Ngumu. My good friends, naomba mfikirie hili vizuri, maana litaleta changamoto. So the mission is not yet over. Kama Bravo ataokolewa, dhabihu ipatikane, maana already there are some people waliendelea kucontribute towards helping Bravo aweze kurecover. So Mavi Ngumu must also be in that category. Hawezi achwa hivyo. Akiachwa hivyo, problems on top of problems. Mi nimesema tu, watu wengine wanasema oh, wewe unaongea tu, unasema nini, but you will come to realize hiki ninachokuambia kitakuwa hivyo. Kama Bravo ataombewa arudi kuwa mtu mzuri, Mavi Ngumu also must waokolewe wote, hawezi achwa mmoja. My good people, mbarikiwe, tuendelee kuombea the team, tukiendelea kuona ni nini ambacho kinaendelea kufanyika. God bless you, mwe na wakati mwema. Let us meet on the next video. I'm coming up, tukiendelea kufuatilia ni nini ambacho kinafanyika. Mbarikiwe.